Mama mwenye nyumba, mama mwenye mjengo,
Wewe una nini?
Bimdash.
Eh? Una
Niambie mtoto wa mganga tapeli. Unaiona hii dawa? Utaiona shughuli yake muda si mrefu, utaiona shughuli yake. Kuna waganga wanajua. Oh, sio muda ataanza kunipenda. Atanipenda. Ngoja kwanza niitunze. Ah! Oh.
Hivi wewe
Mm.
unajisikiaje kwa hayo unayoyafanya? Unaona raha gani?
Oh. Najisikia raha. Hmm? Kwa sababu natimiza ndoto zangu za maisha. Eh? Lengo langu ni kutengeneza bondi na hii familia, na ndio maana nilikuwa nahitaji kumuoa Naomi, nilimwambia mamako mkubwa.
Yaani unaongea la kweli. Yaani haiwezekani Juliana mimi wakati kipindi kile yaani namnyanyasa kama vile, alafu awe na upendo yani wa kuletea kweli aniletee hela mimi nani?
Eh.
Yaani Juliana mimi na kiukweli mimi namchukia. Yaani yeye na mwanamke namchukia, yaani na walaani naomba dua yani Mungu yani awashushie jambo kubwa zito. Yeye na mwanamume wake. Haiwezekani mimi kunifanyia jambo kama hili. Ananipa hela hivi inawezekana vipi eti nimekutana na mwanamume simjui wala nini eti nampa password yangu mimi yani atoe hela. Inawezekana vipi?
Ha? Ina maana issue sio majambazi. Inaonekana wewe umempa mwanaume password, si ndio?
Na wewe kwa akili zako kabisa utaenda kutawala hizi mali.
Kwa nini nishindwe? Alafu Naomi nitamwacha. Naomi nitamwacha kwa sababu simpendi, ila tu ni kwa sababu ya hizi mali. Unajua nini kitafata? Nitakuoa wewe, nitaishi na wewe.
Eh? Nini? Yaani wewe Adrian unioe mimi?
Sasa hapo unachoshangaa nini? Eh? Mzee mwenyewe ndio yule anaenda ukingoni. Mzee atakufa, wewe utabaki hai. Tutakufaidi sisi vijana. Tutakufaidi sisi vijana.
Na wewe mbona sio muelewa? Yaani hapo mimi natolea mifano, yaani nimetolea kama kwa mfano. Sasa kwa mfano wewe ndio una ukoje? Yaani hata uelewi mifano wewe.
Hapa sasa kashanitibua. Hapa kanitibua. Kumbe issue sio Juliana wala nini mizimu. Huyu wala sio majambazi huyu, amempa buzi nani. Kaba mkubwa huyu. Kumbe wewe ulimpa mtu password bahati mbaya.
Wewe kibabu sitaki kunitibua sasa hivi. Kibabu usiniongeleshe, usinichanganye ujue.
Nani? Vipi mdogo wangu? Mambo?
Poa tu bosi.
Vipi? Familia wanaendeleaje?
Familia zimekwazika tu bosi.
Wamekwazika na nini tena?
Kuna jambo limetokea ambalo sijalipenda kabisa.
Jambo gani tena?
Hivi bosi, mimi nilikosea kumwagiza mke wangu aje kwako?
Kwani imekuwaje?
Unajua bosi, mimi ni mtu na heshima sana. Na heshima sana. Na namheshimu kila mtu. Lakini inapotokea mtu anavunja heshima, aisee mimi ni mtu mbaya sana. Yaani bora ufanye na mimi masiala yote yale. Kila kitu nifanye mimi, lakini usicheze na mke wangu.
Kwani mke wako imekuwaje ndugu yangu?
Bosi, hiki kitu kimeniuma sana. Kimeniuma sana. Sana. Na ndio maana leo nimekuja kuacha kazi.
Oya. Jamaa vipi huyu?
Ndobe.
Humu ndani.
Yupi? Huyu jamaa. Unajua jana uliponipa shilingi 20,000 ulipotuma na jamaa yako ile mandevu ule. Nikaona mimi nikajiongeza. Nikaenda round about, unaona bwana, big boys pale.
Pale.
Nikapiga 1 2 3 1 2 3 kwa raha zangu. Hey, nikakutana na mwamba huyu. Mwamba alikuwa na mawe. Wacha nipige la duniani mwana wani. Mwanangu tumepiga maji. Bebe. Piga maji, piga maji, piga maji, piga maji. Mwamba kazima.
Sasa unataka kuacha kazi tena ndugu yangu Dani? Yaani mambo ya maslahi tunaongea tu jamani.
Ndiyo bosi. Mimi nilipokuja swala la mke wangu, blaza, hata hii kazi kwangu haina maana kabisa.
Kwani mke wako amefanyaje?
Nilimtuma mke wangu aje kwako kwa shida zangu mimi. Mke akamkuta anaongea na wewe. Sawa bana. Akamtukana sana. Na bado haikutosha, akaja mpaka nyumbani kuja kumrushia vijembe. Akidai kwamba eti mke wangu mimi anatembea na wewe. Hivi kweli mke wangu mimi atembee na wewe? Kabisa mke wangu mimi atembee na wewe? Hiki ni kitendo cha kumdhalilisha mke wangu. Sijapenda kabisa, sijapenda kabisa. Sijapenda kabisa kumdhalilisha mke wangu. Sijapenda.
Sasa nikamwona jamaa yule ana stress za mke wake, maana alinipa story ya mke wake, maisha, naona bwana. Sasa amezima, nikaona kumtoa kumpeleka kwake, kwake mimi sipajui.
Kweli.
Nitafanya makosa. Ndio nikamveveta kidogo kidogo mpaka Megoteni. Nilifika pa geto, nikakuta na umelewa uko mbwi, umezima mwanangu. Umezima baba. Nikaona no problem. Ndio tukakaa naye mshikaji wangu tunavyomwona sasa hivi. Hana baya lakini. Hana baya.
Wewe unajua Madevu jana alini bless. Alini bless yani. Sana.
Akakubless sana.
Baya mno.
Alafu kwani yule Madevu unamfanyia issue gani? Mbona anakukubali sana mwana wane? What happened my friend?
Wewe yule anapenda kupuliza.
Wacha we.
Kwa hiyo mimi nikawa nimemuunganisha na wale wazee wangu wa kule shambani kule. Wamfanyie mambo yake yaende.
Kama ulivyoniunganisha mimi kule, ulivyoniunganisha mimi kule.
Vile vile. Vile vile.
Kimbinyi. Jamani umuone huruma.
Sasa Dani, nisikilize mdogo wangu. Sawa? Ni hivi. Ile siku uliyokuwa unaumwa, ukamtuma mke wako shemeji akaja kuchukua pesa kwa ajili ya wewe kuumwa matibabu yako. Kilichotokea ni kwamba wakati namkabidhi ile pesa, mke wangu mimi alikuwa anaona, alikuwa amejificha kwa mbali anaona kakangu. Unanielewa vizuri lakini sasa baada ya yeye kuona mimi namkabidhi mke wako pesa, akili yake inawezekana ikamtuma kwamba mimi nina mahusiano na mke wako. Sasa inawezekana hiyo ndo sababu imemfanya aje kufanya vurugu hapo nyumbani kwako.
Hii kitu bosi imeniuma sana. Hii kitu imeniuma sana. Imeniuma sana mimi. Mke wangu amelia sana unajua. Amelia sana, amelia sana. Kibaya zaidi, ameingia kwenye matatizo kwa ajili ya kutetea afya yangu mimi. Ase, hii kitu mimi sijapenda. Imeniuma.
Mdogo wangu, haya mambo ya kina mama haya unayafahamu. Kwa mimi naomba kwa niaba ya mke wangu, kwa sababu ni mke wangu mimi, nitumie fursa hii kukuomba radhi mdogo wangu. Haya mambo ya kuacha kazi achana nayo kabisa. Haya ni mambo ya kina mama, yasitugombanishe sisi ofisini huku. Kwa mimi ninachokuomba kaka, wewe nenda kachape kazi. Haya mambo ya kina mama mimi nitamalizana naye. Yule nitamalizana naye. Nenda kapige kazi. Dume letu la gereji hili bana. Wewe ndio jembe bana, tunakutegemea hapa. Sawa bwana Dani. Dani. Dani, Dani, Dani.
Sasa nimuonee huruma mtu mwenyewe yule anapenda ushirikina sana. Mimi ninachojali ndugu yangu ni changu cha udalali. Basi.
Halafu sasa nikikumbuka jamaa yako ulionunganisha naye. Bwana matatizo ulionikuta. Bwana najuta kweli haki ya Mungu. Ni shida.
Tatizo lako ndugu yangu, ndunyi ulikosea masharti.
Ni kweli. Maana watoto wangu wote walifariki dunia. Walifariki kabisa ase.
Na hiyo nikwambie ndugu yangu, una bahati.
Ndio.
Ulikuwa unaondoka na wewe.
Ni kweli. Ile nilikuwa nakufa ile.
Na sitaki tena mambo ya kishirikina sasa hivi. Hey, sitaki tena kusikia mambo hayo.
Mimi nakwambia hivi ndugu yangu, haya mambo hayataki nini? Masiara. Ukileta masiara ujue umeaibika ndugu yangu, ukikosea masharti. Umeaibika mapema na unapotea kabisa.
Acha kabisa.
Ehe.
Haya mambo yana mwisho mbaya haya.
Ukikosea masharti.
Nimekuletea zawadi mume wangu. Nimekuletea hii t-shirt.
Ya kwa kweli.
Unajua haya maisha ya bila ujanja ujanja.
We! Hayaendi mwana wane.
Oh, asante Mungu. Jana mishikaki yangu ilienda haraka haraka nikashangaa sana.
Mwanangu mimi niko kama mchawi fulani hivi. Nimekuona kama mchawi. Mbona fata fata tumeshikaki 38 haipo.
Ujanja.
Za asubuhi, za
Ah, tajiri. Oh, tajiri umeamka. Umeamka salama, karibu tajiri.
Samani.
Mfungulie, mfungulie. Mfungulie, mfungulie. Ndio.
Hii kwanza.
Leta kidole. Usije kamwagika ikaisha yote. Hapo sawa, mpe.
Piga.
Pika na duniani mwana wangu.
Piga ndugu yangu.
Haina shida. Fresh.
Piga. Loko bia.
Safi sana.
Hongereni sana Doreen. Sana sana sana. Na umpe sana hongera Ronald. Najua atakuwa amepumzika vya kutosha. Umefanyia mwili wake massage. Na wewe umechukua kabisa ruhusa kazini ili siku muifanye iwe special. Muweze kuburudika, si ndio? Ronald! Hongera sana baba eh? Hongera.
Hiyo ni roko bia. Ukisikia roko bia, roko bia. Lakini ni tamu, ni nzuri na vibe. Yeah, ubebe. Oja uone maisha.
Hapa ni wapi?
Sasa hivi mwanangu, nini?
Nasema hapa tulipo ni wapi?
Hapa ndugu yangu Tabata hii tajiri. Hii ni Tabata. Tulipokuwa tunakula la duniani pale tumelewa sana pale. Big Boss. Ukivuka barabara tu pale.
Hapo tu.
Big Boss. Pale ndo la duniani. Usijali mwana wane. Huko salama tu. Huko mikono salama Swaiba. Ndio.
Na nimefikaje humu ndani?
Sasa sikia nikwambie kitu. Unajua jana ulinipa shida sana Swaiba. Yaani umenipa tabu kweli kweli. Nimekuzeveta kutoka pale Big Boss pale mpaka hapa. Ni shida.
Bwana, nimeamua kuwa serious na Alice. Kama nilivyokuambia, nataka kumalizana na swala la ndoa ndani ya mwezi ujao. Mimi na Alice nataka tuwe wana ndoa.
Wow. Hongera sana kaka.
Asante sana bwana.
Hongera sana. Sasa kaka, umepanga iwe harusi ya namna gani?
Unajua, mimi nilikuwa nimeanza kufanya sherehe. Unaona? Kwa sababu unajua hii ni siku ambayo haitojirudia na ni siku kubwa sana kwenye maisha yangu ukizingatia namuoa mwanamke ambaye nampenda. Lakini changamoto Alice.
Na ingelikuwa mtu mwingine mbaya mbaya, angekusachi kila kitu, angekuibia kila kitu, na angekufanya kitu kibaya. Lakini kwa mimi niko salama, niko sawa. Huko mikono salama tajiri wangu, sijali. Unaona bwana. Alafu nikufahamishe kitu kimoja samani. Huyu rafiki yangu mkubwa sana.
Unaelewa? Wanamuita Kimbinyi.
Kimbinyi,
Kimbinyi huyu bwana mdogo shughuli zake kubwa sana ni muuza mishikaki. Tabata yote wanamjua huyu bwana.
mtaalamu wa mishikaki.
Sana, ni mtaalamu mkubwa mno. Mishikaki yake mitamu.
Vibaya.
Anauza kilo 10 mpaka kilo 20.
Hatari.
Ila mimi ndugu yako, rafiki yako niliyokuleta hapa nikakusema kimaisha. Mimi bwana shughuli zangu sana kubwa ni dalali. Ukitaka kiwanja Swaiba, ukitaka sijui shamba kubwa la eka 10, eka 20, ukitaka magari mazuri, nione mimi. Bwana Ndunyi.
Na unakuwa umevipata.
Ehe. Tuko pamoja mwanangu. Chalinze. Cheers.
Cheers ndugu.
Cheers. Chalinze. Kuwa na amani ndugu yangu.
Upate burudani.
Kuwa na amani tajiri wangu.
Mwili usisimke.
Bwana Alicia ananiambia hataki mambo makubwa. Na nikikwambia kitu alichoniambia, da utacheka sana.
Amesemaje?
Bwana Alicia ameniambia bwana, hizo hela za kufanya harusi, sherehe, mbwembwe, nimtengee afungue duka lake la nguo. Akasema sasa huyu kila saa unawaza nguo tu. Kuna maisha mengine.
Sema nikwambie kitu kaka. Yule Alice ana akili sana.
Yeah.
Lakini sasa wakati mwingine na wewe umwangalie huyo mdada. So kila siku anananda juani. Anakuwa kama sio kama ana mtu.
Afu kweli unajua hichi kitu ambacho unaniambia nimeshakifikiria na nimesha kuangalia namna gani ya kumuinua. Lakini changamoto ni moja. Yaani kila wakati ambapo nakuwa niko kwenye lengo, kitatokea kitu tutakosana. Baadaye najikuta hela nimeitumia kwenye mambo mengine kabisa. Yaani da.
Sasa mimi nikuahidi nitawaombea. Yaani nitatenga muda wangu kuwaombea. Safari hii hamtokosana tena.
Amen. Amen. Nimepokea huko.
Halo mzee.
Halo kijana wangu.
Unajua mzee, mama yetu Juliana sisi tunampenda sana na ni kioo cha kwetu sisi ili tujifunze kupitia yeye, lakini kuna vitu anafanya vinakuwa sio vizuri kama yeye kioo. Sasa nikiwa naviona kama mimi kaka wa familia na kuwa kiukweli vinaniumiza sana mzee wangu.
Amefanyaje?
Unajua mzee wangu ulitukataza kuwa mtu asipite geti la nyuma.
Ndio.
Sasa mama yetu kipenzi namuona amependeza vizuri sana, yani kapendeza sana na anatumia geti hilo hilo. Sasa inakuwa haileti picha nzuri kwa watu wanaomtazama, kwa mfano wafanyakazi wa ndani. Na wewe ulishakataza.
Unasemaje Adrian?
Mzee wangu nisamehe kama nitakuwa nimewasilisha vibaya, lakini hii yote ni kwa sababu ya kulinda tu maadili ya hapa nyumbani mzee.
Adrian, nimeshakuelewa.
Yaani kaka, muda huu niko hapa lakini ninawaza. Yaani navuta picha. Uko ndani ya mjumba. Umekula suti, matarumbeta. Ah! Sipati picha. Sasa mimi naomba nikuahidi kitu kimoja. Gharama za suti, viatu, hizo niachie mimi. Wewe nikabidhi vipimo tu. Vipimo na size unayotaka.
Kabla wiki moja mimi jambo lako naekea na nitakuletea suti hujawahi kuona. Suti yako unaipata.
Ah, mkuu, umetisha. Umetisha sana. Aisee, umetisha. Mimi nakushukuru sana Deus. Angalie.
Ah, asemu ikashapiga na maisha marefu sana.
Alice wewe.
Hello, John.
Hello baby.
Unaendeleaje?
Ah, mimi naendelea vizuri bwana, mke wangu mtarajiwa. Nipo hapa ofisini na Deusi. Tunaongelea ongelea swala la harusi hapa bwana. Si unajua huyu jamaa ndo atakuwa mwenyekiti wetu wa kamati huyu. Unaendeleaje wewe?
John, nilikuwa naomba tusitishe kwanza hili swala la ndoa.
Unasemaje Alice?
Nimeona limekuwa ni jambo ambalo sio la baraka.